Mstari wa 52 mpaka mstari wa 58. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wake na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika yeye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali alaye chakula hicho ataishi milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Leo tunaenda kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaenda kushiriki ushindi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu natuambia Wayahudi waliulizana wakasema, inakuwaje anatupa mwili wake tuule? Hii inaonyesha kwamba walikuwa bado hawajamwamini Yesu. Lakini sisi sasa hivi tumeshamwamini Yesu, tunajua kabisa Yesu ni sehemu ya maisha yetu. Na ili aweze kuwa sehemu ya maisha yetu, tunatakiwa tushiriki mwili na damu yake tuweze kupata ule ushindi wa Yesu. Neno la Mungu likasema, basi akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Kwa hiyo tusiposhiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hatutapata uzima. Ili tupate uzima inabidi tushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kabla hatujashiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunahitaji utakaso wa roho zetu, utakaso wa nafsi zetu, ili tuweze kuunganishwa na ile nguvu iliyoko ndani ya damu na mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari ule wa 54 akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Tutakapokula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na kunywa damu yake, tutapata uzima wa milele. Na tutakapopata uzima wa milele, ule uzima unakuwa ndani yetu. Na uzima ukiwa ndani yetu unakuwa katika miili yetu, magonjwa hayatatushambulia. Itakuwa katika kazi zetu, kazi zetu itakuwa na mafanikio. Itakuwa katika elimu ya watoto wetu, watoto wetu watakuwa na ufaulu mzuri kwa sababu uzima wa milele uko ndani yetu. Na hizi roho zinazotufuatilia takuwa na roho za maushoga hazitakuwepo, kwa sababu roho ya uzima ikishakuwepo hakutakuwa na giza, hakutakuwa na mauti. Kwa hiyo tushiriki kwa imani kabisa, tumwambie Mungu uliyesema kwa damu ya mwanao Yesu Kristo wa Nazareti tunakaa ndani yake. Tutakaposhiriki tupate ile nguvu ya uzima ndani yetu, ili uovu ukaweze kukimbia katika eneo tunalokaa, uovu usipate kutukaribia, ukatutakase kwa hiyo damu ya Yesu, tukawe watakatifu wako, naye Mungu atatenda sawa sawa na imani tulionayo ndani yetu. 57 akasema, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Mungu wa mbinguni yuko hai. Akamtuma mwanake akamwambia, na wewe uko hai, na huu uhai nenda kawape watoto wangu, ambao watoto wako ni wewe na mimi tuliyemkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tumekuwa watoto wake, na kwa hiyo tumerithi ule roho ya uhai. Kwa hiyo ule roho ya uhai tulioirithi tunaiimarisha kwa kushiriki meza ya Bwana kwa kutumia ile damu ya Yesu na mwili wa Yesu, tuendelee kupata ule uhai. Kwa hiyo uwe na imani kabisa, mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie. Yaani ndani ya moyo wako ukiri moyoni kwamba hakika nitakapoenda kushiriki naenda kupokea uhai. Umekuja mahali hapa ukiwa na udhaifu wowote ule, utakaposhiriki ule mwili na damu ya Yesu utaenda kuondoka na nguvu nyingine tena ya uhai ndani yako. Iwe ni nguvu ya maombi, Mungu Kuimarisha. Ni nguvu ya kuomba, Mungu atakuimarisha. Ni ujasiri wa kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya kutenda matendo mema, Mungu atakuimarisha. Mstari wa 50 anasema, hiki ndicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali alaye chakula hicho ataishi milele. Kwa hiyo huu ni uzima uliotoka mbinguni. Sio kama lile neno waliosema mababa alikula wakafa. Hapana, huu ni uzima. Hiki sasa hivi kipindi cha Pasaka, Yesu amekufa kwa ajili yetu na akafufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo kwa huu ushindi wa Yesu Kristo wa Nazareth, kwa kufa kwake na kufufuka kwake, ina maana sisi tunapata uzima. Ndiyo maana tunashiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ili tuweze kushiriki ile roho ya uzima iliyoko ndani ya Yesu. Tuweze kufufuka katika Yesu Kristo katika kipindi hiki cha kanisa. Kipindi hiki ni kanisa linapokea ushindi. Tumwambie Bwana Yesu, huo ushindi uliotoka nao katika msalaba, tunaomba utupe na sisi katika maisha yetu. Hiyo nguvu ya ufufuo uliotoka nayo utupe sisi katika maisha yetu, na sisi tukaweze kupata ule ujasiri kama ulio kwa jasiri, na tukaweze kuwa washindi katika maisha ya kiroho tunayotafuta. Mungu atubariki.